Course, miongoni mwa watu ambao wamefika hapa Toto Badi, the kid we know, ndo huyu hapa. Bwana, inakuwaje brother?
Poa sana, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa, wewe?
Fresh. Mimi niko poa bwana. Tumefika katika fine shape ya Kayumba and of course ushafanya naye ngoma remix ya Singeli. Kwa wewe unavyomfahamu Kayumba ni mtu aina gani na safari yake ya muziki kwa ulivyoweza kuishuhudia na leo anatoa album unaizungumziaje pia?
Kwanza kijana mwenzangu, lakini yuko talented sana na mi pia napenda mziki wake, kwa hivyo nimefurahi leo nimekuja kwenye issue yake, so natarajia nikiingia humu ndani nitasikiza ngoma kali. Yes.
Sawa. Wewe ni msanii ambaye umetoa album and of course album yako kwa sasa hivi inafanya vizuri sana. Wakati Kayumba anataka kutoa album alikufuata kuomba ushauri na kuna ushauri ambao ulimpa kuhusu album, jinsi ya kudistribute, jinsi ya kuipromote album kwa sababu tayari una experience na album yako inafanya vizuri sana.
Ah, hapana. Na alinipigia tu simu ananiambia nataka usikilize na nini, nikamwambia poa. Lakini bahati mbaya sijui mimi nimekabidhi busy tumekosana nini, lakini kwa mara ya kwanza nitaisikiliza hapo hapo, lakini na imani Kayumba ni msanii mzuri, mwanamuziki mzuri, atatengeneza ngoma na mifano kaiona tulichokifanya watu ambao tumetangulia kutoa album, kwa hiyo hata yeye lazima aogope atengeneze kitu kizuri. Yes.
Kwenye albamu yako bado madeni yamekuwa marefu sana ya videos, pengine kiu za mashabiki nafikiri unavifahamu. Umejipanga vipi kutatua hizi, kwa sababu watu wengi wanatoa album na video zinakuwa zipo karibu karibu, lakini Marioo bado kuna video nyingi watu wanakudai mtaani.
Kweli, mimi binafsi video inaniumiza sana kichwa kwa sababu kwenye vitu ambavyo mimi naifanya kwa asilimia 80 labda audio huwa nafanya vizuri na nini, lakini video kwa sababu watu wananishoot na nini, mara nyingi na kwa sipati kitu ambacho nakitaka. That's why unakuta hata kwenye hii album nimetulia kidogo. Tofauti na kwamba mimi mara nyingi napendaga kutoa audio, naamini sana kwenye audio, lakini pia hilo ni swala ambalo limenifanya mimi nisikilizie, kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba nikiwaletea video nawaletea video yenye ubora na video ambayo inaweza ikasababisha mimi watu wakaniangalia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo soon nitawaletea video, lakini pia niwashukuru tu kama mapokezi ya albamu yangu yamekuwa makubwa sana, na kwa sababu nawashukuru basi sasa hivi nitakuwa nikiwaletea kila video kutoka kwenye album nawaletea na mdogo wake. Yaani kila ngoma kutoka kwenye album nikitoa video natoa na ngoma nyingine kama zawadi, kama kuwashukuru mashabiki kwa mapokezi ya album The Kid You Know.
Okay, sawa. Feedback ilikuwaje? Album imeshatoka na najua hii production ilikuwa ni ndefu kidogo kuanzia mkwanja na nini. Hem, tupe feedback kidogo, labda pengine mkwanja ambao pia tumeinvest kwenye production umerudi.
Yeah, of course yes, kwa sababu ni album yenye mafanikio makubwa sana. Kila siku numbers zinazidi kupanda na ukiona numbers ujue ndio hela ziko hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, support ambayo nimepata kutoka kwa mashabiki na nyinyi wadau wote imelipa, na that's why nimekuwa na nguvu ya kuweza kufanya vitu tofauti tofauti. Unajua nimetoka kutoa album juzi tu, lakini bado kuna mianya ya kutoa ngoma nyingine. Hit tunazisikia kama sijui nakuja ya Tommy Flavour, sijui Vavayo ya Whozu. Ni ngoma ambazo unaona kabisa nimeshiriki vyema na nikiwa na bado na energy. Kwa hiyo hiyo yote nimefanya kwa sababu ya the way ambavyo watu wamepokea kitu changu. Kwa hiyo ile furaha imenifanya mimi niweze kutengeneza miziki mingine tofauti tofauti, na bado miziki itatoka mingi sana kwenye huu mwaka.
Sawa Marioo, kuna mtu anaweza kuzungumzia muonekano wako labda akaamua kukuita tu Asake wa Bad Nation.
Yes.
Vipi unaichukuliaje kwa namna ambavyo sasa hivi unaonekana?
Ah, sidhani kama kuna mtu anaweza akatokea akaniambia hivyo.
Sababu pengine kuna watu washaanza kucomment hivyo kwenye page yako.
Yeah, no, no, no. Sijaona.
Okay, Marioo, kwenye show yako uliyofanya Moshi, kuna t-shirt ambayo ulikuwa umepanda nayo jukwani, ilikuwa ina picha ambayo hatuwezi kusema kwamba ni Yesu, ila ni picha ambayo imekuwa ikitumika sana kwa imani ya Kikristo.
Yes.
Lakini nimeona pia kwenye cheni ambayo uko nayo pia the same iko hivyo hivyo.
Yeah.
Ni kwamba ni aina ya muonekano unapenda picha hiyo, unaipenda sana iwepo mwilini mwako, au ina kitu gani ndani yako wewe mwenyewe binafsi, ukizingatia wewe ni Muislamu?
Unajua sometimes tunakuta tu vitu ambavyo vipo kimisingi na sisi tunakuwa tunavifuata, lakini sio kwenye imani sana. Of course huyu ni mwana tu, sio Yesu pia, ni mshikaji tu Yesu. Kwa hiyo mwana tu katisha nini tunaenda naye Yesu, lakini yeah, sio chochote, sio kuhusu imani.
Unamkubali? Okay, sawa. Hapo hapo pia kwenye albamu yako ya The Kid You Know kuna ngoma ina sijui inaitwa nimekosea jina kama nitakuwa nimesahau, inaitwa Lonely, sijui umefanya na Louis pia.
Yes. Okay.
Sawa, yes, lakini ile ngoma ina kama version mbili.
Yeah, lonely, yeah.
Kuna moja ambayo inaonekana uko wewe peke yako na Aba, right?
Yeah. Yeah, na Aba.
Si ndio? Lakini
Yes.
Nyingine
Yuko Lui pia.
Kuna Lui, lakini
Ya Lui imetoweka.
Yes.
ya Lui imetoweka. Nini ambacho kilitokea kati yako na Lui? Lakini pia hapo hapo kuna tetesi kwamba kulikuwa kuna misunderstanding kati ya uongozi wako na uongozi wa Lui, kitu ambacho kilisababisha mtoe Lui kwenye
Yeah.
Kibiashara.
Tofauti imetokea kati ya Lui na management yake. Wameshindwa kuelewana, so management yake haikutaka Lui awepo kwenye ile ngoma. Kwa hiyo sikuwa na budi kumtoa, japokuwa ni ugumu kwa sababu walisema mwisho. Yaani nimetoa album tarehe 9, tarehe 8 wamesema kwamba bwana usiku, alafu bwana tumeshindwana hivi na hivi na nini. Kwa hiyo ikabidi mimi ni pale pale nibadilishe verse. Yaani dakika ile ile nichanganyikiwa, lakini nikaona hivi vitu vidogo haviwezi kunishinda.
So
Mbele ya Malume nikabadilisha verse asubuhi, kwa sababu ngoma zilikuwa zishapanda, ndio ukuta ile verse ya Lui ikawepo, baadaye ikatoka. Lakini tukaipandisha pia na ile ngoma nyingine. Lengo ilikuwa ni kutoa ile ngoma ambayo Lui sauti yake ipo na management yake ilikuwa haitaki kwa sababu ya wenyewe, kuna kitu walishindwa kukubaliana baina ya Lui na management yake zamani.
Sawa, na tumeona hapo karibuni umeenda Dubai na umekaa muda, na mtu akikuona Dubai wewe ni msanii anaweza kahisi pengine umeenda kikazi.
Yes.
Wengine wakahisi pengine umeenda kupumzika baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, album na nini.
Yeah. Kweli.
Okay, ni nini ambacho kilikupeleka Dubai na kipi ambacho umekuja nacho pengine kwa ajili ya mashabiki?
Dubai naenda tu kupumzika kwa sababu ya kazi na nini na kujipongeza kwa kazi nzuri. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya ikatokea kidogo ka kazi kadogo dogo, nikaona fresh nikapiga, lakini mimi nilienda kupumzika tu.
Okay.
Yes.
The Kid You Know imetumia takriban maproducer kama 10 hivi au 9 kama
Okay, sawa Lui.
Yeah, inawezekana, yes.
sikosei. Inawezekana pia katika video kila ngoma ikatumia director wake kwa mujibu wa kutafuta ladha na flavor tofauti na aina tofauti za videos.
Inawezekana. Yeah, inawezekana kwa sababu mimi nataka kitu kizuri. Unaona kama let's say ngoma kama Mia Moja ipo kwenye album pia. Ame direct Fore. Fore ni kijana mpya. Au ngoma kama My Life amefanya anaitwa Ezra Brown, ni kijana mpya, lakini DX amefanya director Ken. Kwa hivyo vivyo hivyo tutaendelea kufanya na watu bora zaidi ili tuweze kuona nini ambacho tunaweza kutupeleka mbele zaidi.
Okay, sawa, mimi nina swali. Kumekuwa kuna kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Marioo, unapoenda kusaini na madistributor wa muziki wa kazi zako, vitu gani ambavyo huwa unavizingatia ili kesho na kesho kutwa tuje kuona labda maybe kuna misunderstanding yote ambayo imeendelea katika mitandao ya kijamii? Of course kuna wasanii ambao wanapitia hizo challenge, wanapost kuhusu madistributor na management za nyuma, and of course uko na management huko nyuma. Unazingatia kitu gani katika madistributor wako?
Binafsi mimi kama msanii na vitu vangu ambavyo nataka watu ambao wana distribute muziki wangu wafuate kuhusu mimi, siwezi kuvisema hapa. Hicho tu.
Na ushakupitia challenge yote kwenye distributors?
No. Yeah, of course, nishakupitia.
Ilikuwa ni kwenye swala malipo, madistributor kukupa haki yako?
Yeah, ndio maana nikahama kaenda sehemu nyingine.
Nazungumza nini kuhusu FA kuwa miongoni mwa wanaowakilisha?
Nampa tu hongera, nimefurahi sana FA kuchaguliwa kule, naona kabisa kwamba ni njia ambayo itakuwa safi kwetu sisi kwenye industry nzima hii.
Ushapata kuzungumza?
Sijapata nafasi ya kuongea naye lakini nimempongeza.
Okay, swali la mwisho hapa.
Yes.
Moja kati ya kitu ambacho pia mashabiki zako wanakusubiria kwa hamu ni kuhusiana na kolabo yako na Davido. Mpaka leo hii haijatoka.
Tuseme inshallah. Yeah. Tuseme inshallah.
Sawa.